Nguo wapi kwenye kamba.
Yes.
Amechoma moto pamoja na vyeti vya ndoa, tajua.
Mm.
Lakini kama mimba sio ya kwangu, alichepuka, namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo atahukumu anavyojua yeye.
Mm.
Sijui. Kwa sababu mara kwanza nilimfumania mke wangu kwa message.
Yes.
Nikawa nachezea simu yake, katika kuchezea ikaingia message ya mwanaume ikimshukuru kwa mahaba, kwa mapenzi aliyompa.
Mm. Mm.
Nilivyoona ile message, alipotoka bafuni nikamuonyesha, akakiri kweli.
Ndio mfuatiliaji wa channel yetu. This time tumekuja katika maeneo fulani kwa ajili ya kuweza kupiga story moja mbili tatu na mwamba fulani anaitwa AZY Kitaa. Bila shaka unamkumbuka, alishawahi kuwa na mambo fulani fulani ambayo yalitrend sana katika muziki wa Bongo Flava, lakini katika kitaa cha Bongo. Tunasema katika muziki wa Bongo Flava maana mara baada ya kuweza kufanya ndoa yake ambayo alikuwa nayo mwanzo, basi akaweza kutambulisha wimbo ambao ulikuwa ni zawadi kwa Tanzania kwa ajili ya kuweza kuipokea ndoa yake. Wimbo pia uliweza kutrendi kwa kiasi kikubwa sana. This time ile ndoa ambayo kwa kweli ilikuwa ikisumbua sana katika mitandao mbalimbali, sasa hivi design kama imedondoshwa hivi, design kama imekufa hivi. So tumekuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza tujue nini chanzo na nini sababu haswa ya yeye kuweza kuachana na bibie. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Habari ya muda kidogo.
Anamshukuru Mungu.
Okay, bila shaka tulishawahi kukutana na wewe sio muda sana, tukapiga story moja mbili tatu na tukazungumzia sana kuhusiana na ile ndoa yako.
Yeah.
Okay, sasa kwa story tulizozisikia tunaambiwa kwamba ile ndoa kwa sasa si ndoa tena. Sijui ni kweli au ni habari za kitaa.
Ni kweli ile ndoa sio ndoa tena, ile ndoa imevunjika kutokana na matatizo yaliyotokea, yalishindwa kuzuilika, basi ndio maisha yanaendelea.
Mm. Ni kwa nini sasa ndoa haijakuwa ndoa tena sasa hivi ndoa imevunjika na mambo mengine sasa yanaendelea?
Unajua bro, ndoa ni kitu ambacho kina changamoto nyingi, watu hawajui, isipokuwa sio ndoa zote, lakini hamna ndoa ambayo imekosa changamoto.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Sometime unaweza kukutana na mtu mkawa mnaongea, mnacheka, mnafurahi, hawezi kukwambia ukweli wa mambo kwamba ana changamoto hizi na hizi, lakini ukweli wote unakuwa uko moyoni.
Yes, yes.
Zilikutokea changamoto nyingi kwenye ndoa yetu, nikavumilia, lakini imekuja changamoto ya mwisho, amani imetoweka, uvumilivu umeshindikana, basi ndio imetokea migogoro kama hivyo.
Mm. Amani imetoweka na uvumilivu umeshindikana katika ndoa. Tuanzie hapo, nini haswa ambacho kimefanya amani iweze kutoweka katika ndoa?
Unajua ndoa yangu ilikuwa na matukio mengi ambayo yalikuwa sio mazuri kusema na ukweli.
Mm.
Sema mimi ni mtu ambaye naoga naishi na vitu moyoni, sipendi kuongeongea.
Yes.
Na nahisi hiyo hali hiyo ndio inanikosti mpaka mimi nafikia hatua nakonda. Unajua brother, ulivyokutana na mimi mara ya kwanza na sasa hivi tofauti.
Oh, yes.
Nimepungua sana mwili, watu wananiambia nimefifia.
Mm.
Umeona? Na hali ya kuwa nilikuwa naishi maisha mazuri ni kwa sababu changamoto zilikuwa ni nyingi.
Mm.
Lakini kitu kimesababisha mimi na yeye tukafikia hatua ya kutengana, ni kwamba nilimfumania.
Ulimfumania. Na katika mazingira ya kumfumania ilikuwa kuwaje haswa hapo? Labda tuanzie hapo tuweze kujua.
Ilikuwa ni mida kama saa 10 jioni naenda saa 11 ambapo nilimpigia simu mke wangu kwa sababu nilikuwa nyumbani, alikuwa kazini kwake.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia mke wangu mimi naondoka kwenye mazoezi na marafiki zangu. Akaniambia haya, haina shida, si uko sawa?
Mm.
Nikamwambia eh.
Mm.
Na huwaga nikiendaga huko huwaga nakaga sometime hadi saa 4, sometime saa 5, nikichelewa saa 6.
Mm. Mm.
Umeona? Lakini baadaye nimekaa sikuenda tena. Marafiki zangu kwa kuwa walinipigia simu wakaniambia kwamba hizi kwa kuwa leo tufanye ile mazoezi ya nguvu, tunafanya tu review.
Mm. Yes.
Kwa nini tusije nyumbani kwako tu hapo?
Mm.
Umeona?
Mm.
Nikamwambia sawa, haina shida, sikuondoka tena. Na bahati mbaya sikumpigia simu mke wangu nikamwambia kama sijaondoka tena, nikaendelea kuwepo pale nyumbani.
Mm.
Walipofika marafiki zangu tumeendelea kufanya mambo yetu, mida kama saa 1 hivi naenda saa 2.
Yes.
Umeona? Tuko sebleni tukasikia mungurumo wa gari kwenye geti.
Mm. Yes.
Sasa mimi nikaenda kuchungulia pale mlangoni.
Mm.
Umeona? Kuchungulia nikamwona nikaona gari linaingia na watu wawili ambao ni mke wangu na mwanaume.
Yes. Mm.
Wamefika, wamekuja kufika uani pale. Wakawa wameshusha vioo vya gari, wakawa wanafanya romance.
Mm.
Nimeangalia nikaita marafiki zangu, nikamwambia njoni muangalie. Na wenyewe wameangalia, Mwisho wa siku mimi nikashindwa kujizuia, nikawa nimetoka.
Yeah.
Sasa walivyoona mimi natoka, wakapandisha vioo vya gari.
Mm. Mm.
Nimeenda nimegonga, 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 nimegonga bila mafanikio.
Mm.
Nimegonga, mwisho wa siku akashuka mwanamke ambaye ni mke wangu mimi.
Yes.
Ndio akashuka pale ananishauti, ananitukana nini.
Mm.
Wewe unagonga gonga nani vioo vya gari, magari ya watu na hela za ukipasua una hela za kulipa.
Mm.
Mbona unakuwa mjinga kiasi hicho? Nikamwambia mke wangu, mimi niko ndani na kuona unafanya ujinga kwenye gari.
Mm.
Nakuja hapa unatoka nje, badala ya kusema wewe mnyonge ili mimi na mimi kidogo nishushe tempa yangu, ndio unakuwa juu.
Mm. Mm.
Kumbuka mimi ni mume wako wa ndoa, hata kama umenishinda umri, inapaswa uniheshimu kama ulivyokuwa unaniheshimu mara ya kwanza.
Yes. Mm.
Kwa sababu naona sasa hivi umebadilika na matukio yamekuwa ni mengi.
Yes.
Umeona? Akaniambia nimebadilika wapi? Acha ujinga wewe. Kaongea vitu vingi vya kidharau bro. Mwisho wa siku nikamwambia mke wangu, kumbuka wewe ni mjamzito, una mimba miezi miwili. Unavyoongea hivyo unakuwa unakosea, au tunavyogombana gombana hivi inakuwa sio vizuri. Hivi kwa nini tusikae tukatunza ujauzito mpaka akajifungua salama? Akanijibu kwamba unajuaje kama ni ujauzito wako?
Mm.
Unajuaje kama ni ujauzito wako? Bazami kama binadamu nikashindwa kujizuia.
Yes.
Yeye akaja na mimi nikatoka nilipokuwa, tukagombana. Tumegombana ugomvi mkubwa, wamezuia marafiki zangu. Yule jamaa alikuja naye alivyoona ugomvi umekuwa mkubwa, akarudi akapanda kwenye gari kwa sababu alikuwa ashashuka gari. Akapanda kwenye gari akaondoka na gari lake. Tukabaki na ugomvi sisi. Marafiki zangu wameamua pale, ikashindikana. Ikabidi kuna mtoto wake mmoja yule wa katikati yule.
Yes.
Umeona? Ndio akawa ameenda kufanyaje? Kuita majirani. Majirani akaja pale. Sasa mke wangu alivyoona majirani, ndio akaanza kunitolea pale kashfa.
Mm.
Ndio ubaya kuolewa na vitoto vidogo, vinakuwa vinakusakama sakama sana.
Yes.
Wewe nakutunza na kuhudumia. Nikamwambia mke wangu unanitunza kweli sikatai, lakini mimi nakula kwa kitu ambacho nakifanyia kazi.
Yes.
Mimi nafanya kazi kwenye biashara zako. Kinachopatikana ndo tunakuja nyumbani, tunapanga mipango ya familia. Unavyoongea mbele za watu unakuwa unanivunjia heshima. Kesho na kesho kutwa watu wanionaje mimi nikipita mtaani? Umeona? Kuna maisha baada ya ugomvi.
Yes.
Umeona? Akaniambia hapana. Nikamwambia hebu fikiria, mimi nimekubali kugombana na ndugu zangu. Nimekubali kuwa na matatizo na wazazi wangu kwa ajili yako. Bado leo unanifanyia hivi. Akaniambia kama umegombana na ndugu zangu na ndugu zako ni wewe na akili zako.
Yes.
Umeona? Ushaona mimi nafanya ujinga kama huo? Umeona mimi do. Baadaye tukagombana tena. Sasa marafiki zangu wakaniambiaje?
Yes.
AZY, huyu ashakuwa na hasira na wewe una hasira.
Mm.
Tuondoke, utakuja kesho. Aliposikia hivyo akasema huyu aondoke moja kwa moja.
Yeah.
Nikamwambia kama unataka tu niondoke moja kwa moja, nipe vitu vyangu. Akaniambia na kitu gani cha zaidi ya nguo?
Mm.
Kwa sababu vitu vingi tumevinunua kupitia biashara yangu.
Mm.
Vitu vingi tumevipewa kwenye zawadi ya harusi.
Mm.
Na kwenye harusi alikuwepo rafiki yako, alikuwepo ndugu yako hata mmoja. Walikuja marafiki zangu na ndugu zangu. Means kwamba vile vitu alivyovitoa alivitoa kwa ajili yangu, ina maana ni vya kwangu.
Mm.
Mimi mtoto wa kiume bro, sikutaka maneno mengi, nikaingia ndani, nikaa nakusanya nguo. Nakusanya nguo. Yeye baadaye akanifuata kule ndani, akachukua simu yangu. Akaingia kwenye YouTube akafuta video, kuna nyimbo nilitoa Mama Samia.
Mm.
Na video yake nilikuwa nishaipost, akaifuta. Kwa kuwa aligharamikia yeye na mimi sikatai, aligharamikia yeye. Alivyoifuta akachukua simu akaipiga ukutani, ikapasuka. Ndio maana mpaka dakika umeona umenikuta natumia simu ndogo.
Yes.
Umeona? Nikamwangalia, sasa brother, mimi nakuwaga sio mtu wa magomvi, mimi nakuwaga sio mtu wa kugombana gombana. Nikakusanya vitu vyangu, umeona? Kupitia simu ya rafiki yangu, tukapiga simu kwenye bajaji, bajaji ikaja.
Mm.
Wewe jifikiria amenizomea mimi kama vile sijui mwanaume gani, mpaka bajaji inaondoka.
Mm.
Nimefika nyumbani kesho yake nikapigia mashahidi wetu wa harusi. Wale ni ndugu zake, ni marafiki zake, kumbe washaongea huko.
Yes.
Wakaniambia tushaongea naye ashaamua hivyo, sisi hatuna cha kufanya, mtu mwenyewe ashaamua hivyo. Nikasema sawa. Baadaye nikampigia mchungaji, nikamuelezea, kumbe mchungaji alikuwa hajajua.
Mm. Mm.
Nilivyomuelezea mchungaji akampigia simu mke wangu.
Yes.
Alipompigia simu mke wangu akakubali. Akaambia unaweza kukutanisha na mmeo ipatikane suluhu.
Mm.
Akakataa. Baadaye mchungaji akanipigia simu tena, akanielezea situation tena, akaniambia kama mke wangu amekataa. Mchungaji akaniuliza, akaniambia hivi, wewe si ulimfumania?
Mm.
Ndio, na mashahidi si tulikuwa nao? Nikamwambia ndio, marafiki zangu. Akaniambia Biblia inasema kwamba ndoa haivunjiki isipokuwa ni kifo ndio kinatenganisha watu.
Kinatenganisha, yes.
Ila endapo kati yenu mmoja akimfumania mwenzake na ushahidi, ndoa inavunjika.
Mm. Yes.
Na mimi nikiangalia nimemfumania na maisha na ushahidi.
Mm.
Manake ingekuwa ni kisi, ningesema kisi unampiga mtu yoyote.
Mm. Yes.
Umeona, naweza kusema rafiki yangu yule. Lakini romance bro, unafanya na mtu ambaye ni mpenzi wako, kwa sababu romance ni tukio la mwisho.
Ni mpenzi wako, yes. Mm.
Umeona? Mimi nikafikiri nikaona bwana mimi ndoa ivunjike, nikavua pete nikatupa. Lakini kuna mtu ambaye nilikuwa naongea naye ambao ni wa karibu pale nyumbani.
Mm.
Akasema wewe ulisahau nguo wapi kwenye kamba.
Yes.
Amechoma moto pamoja na vyeti vya ndoa.
Mm.
Nikasema basi kwa sababu mwenyewe nishaamua ndoa ivunjike, basi haina shida.
Mm.
Umeona? Kuhusiana na mtoto, kama ile mimba ni ya kwangu kweli, mimi mtoto, damu ya mtu haipotei, nitajua.
Mm. Yes.
Lakini kama mimba sio ya kwangu, alichepuka, namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo atahukumu anavyojua yeye.
Mm.
Kwa sababu mimi sina mamlaka ya kuhukumu.
Yes.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Na huyo mwanaume ambaye ulimfumania pamoja na mkeo ambao walikuwa katika hiyo gari, vipi, ulishawahi kuiona sura yake kabla au ndio ilikuwa siku ya kwanza kwa ajili kuweza kuitambua hiyo sura?
Sijai kumuona, nimemuona tu ile ile siku.
Kwa hiyo ni kwamba ulivyowaona kwamba walionyesha ni watu ambao walianza mahusiano toka mwanzo au ndio ilikuwa siku ya kwanza katika mahusiano?
Nisiseme uongo bro, mimi sio mtu wa kuongea uongo, mimi naongea ukweli.
Yes.
Sijui.
Mm.
Kwa sababu mara ya kwanza nilimfumania mke wangu kwa message.
Mm. Yes.
Umeona?
Mm.
Alikujaga, ametoka kufanya mambo yake, akafika anaweka simu kitandani, akaenda bafuni kuoga.
Mm.
Mimi password zake nazijua, na za kwangu anazijua. Nikawa nachezea simu yake, katika kuchezea ikaingia message ya mwanaume ikimshukuru kwa mahaba, kwa mapenzi aliyompa.
Mm. Mm.
Nilivyoona ile message, alivyotoka bafuni nikamuonyesha. Akakiri kweli amekosea na amefanya, akaniomba msamaha. Bro, nikamsamehe, sija kumwambia mtu yoyote.
Mm.
Nahisi mimi ndo maana nakuwa nakonda kwa sababu waga naishi na vitu moyoni.
Yeah.
Umeona? Mara ya pili kuna rafiki yake kabisa hajaniambia nimtaje jina. Alinipigaga simu.
Yes.
Akaniambia hivi na mkeo mnapendana kweli kama mnavyoongeaga? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nenda lodge fulani chumba namba fulani. Ukienda pale utakaloliona utaniambia. Nikamwambia sawa. Nikaenda kule, nikafika pale mapokezi, nikamwambia bana mimi naenda kwenye chumba namba fulani. Akaniambia kule kuna mwanaume na jina lake ile hapa la kiume. Wewe unaenda kufanyaje? Na wewe ni mwanaume. Nikamwambia kuna biashara tunaenda kufanya.
Ah, yes.
Umeona? Wakawa wameniruhusu. Kuniruhusu, nimeenda pale nimegonga. Sasa sijui wenyewe kule ndani alifikiri ni mhudumu.
Mm.
Akaja mke wangu amevaa taulo. Alipofungua, alivyoniona mimi akarudi ndani fast.
Mm.
Sasa mimi sio mtu wa magomvi. Nikasema mradi mimi nilikuwa nataka nione tu kama nimemshuhudia anafanya ujinga.
Mm.
Nikarudi zangu nyumbani. Baadaye akarudi akaniomba msamaha bro, mimi nikamsamehe. Sema nilimshauri, nikamwambia mke wangu, wewe mimi bado mdogo, wewe ndio kuniongoza mimi.
Mm.
Na huwezi kuniongoza kwa mabaya, lazima utaniongoza kwa mazuri ili na mimi nijifunze vitu vingi. Wewe unafanya hivi, sasa hivi magonjwa ni mengi.
Yes. Mm.
Tutakuja kufa mapema, especially mtu kama bado mdogo. Tujitahidi kutulia. Umeona, tusije tukapata aibu. Wewe mwenyewe unaona maadui zetu ni wengi.
Mm.
Umeona? Nikawa nimemsamehe.
Na unatuambia mara baada ya kuweza kuachana ulizungumzia kuhusiana na kiumbe chako ambacho kipo ndani ya tumbo la yule mwanamke, akakwambia hii mimba sio ya kwako. Na ukiangalia kwa hizo scenario
Hajaniambia, mimi naongea kweli. Hajaniambia moja kwa moja mimba sio ya kwako. Aliniambia unajuaje kama mimba ya kwako?
Yes. Ni kweli alikwambia unajuaje kama hii mimba ni ya kwako, lakini kwa asilimia kubwa mwanamke ndo anajua kwamba hiki nilichokibeba ni cha nani.
Yeah.
Nadhani tunakubaliana na hilo.
Ni kweli.
Na kama ndivyo, tayari umekwisha kumfumania mara kadhaa hizo ambazo umemfumania, na kama umemfumania basi kuna nyingine pengine ambazo zilikuwa zikifanyika ambazo wewe hujamfumania. Huoni kwamba huenda labda ile mimba ikawa sio ya kwako kweli kama ambavyo yeye alikuwa analabdisha?
Blaza, mimi yule nimeshaachana naye.
Mm. Mm.
Si ndio hivyo?
Yes.
Ile mimba kama ni ya kwangu, tafuata taratibu zote.
Mm. Yes.
Kwa sababu kile itakuwa ni kiumbe changu.
Mm.
Ila mimba kama sio ya kwangu, Mungu ndo anajua, kwa sababu alitoka nje ya ndoa.
Mm. Mm.
Na maana ni mzinifu.
Mm.
Mungu ndo anajua hukumu vipi. Mimi sina mamlaka ya kuhukumu.
Mm.
Ya, mimi nimefanya maamuzi yangu tu ya kutokuwa naye.
Mm.
Ila kosa lake la kuchepuka liko pale pale. Mungu ndo anajua. Kwa vile watu walikuwa wanajuaga mimi bado mdogo ndo nitakuwa na mambo ya kijinga.
Mm.
Lakini bro, mimi ni mwaminifu. Mimi mpaka rafiki zangu nilikuwa nawaambiaga.
Huyu ni mtu mzima sawa, lakini mapenzi hayaangalii. Kama ambavyo ningeweza kumpenda kilema, ningeweza kumpenda mwanamke mfupi, au ningeweza kumpenda mwanamke mrefu, au ningeweza kumpenda mwanamke mnene au mwembamba. Basi ndio nimevyompenda huyu mwanamke ambaye ana umri mkubwa.
Kubwa, yes.
Kwa hiyo bro, mimi ni mtu ambaye nikimpenda mtu nimempenda.